Tafadhali. Buddha, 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 Buddha. My people. Hey, N. N, what's your name, by the way? Thank you for keeping me company. Thank you for keeping me company. On the other side. Good after it's not afternoon for me. It's morning. 3:25 a.m. And I am not sleeping. So you guys abandoned me on the other side, but it was nice. I had a good session, by the way, on my other YouTube channel, the English one. Hey, lakini nilikuwa nimechoka kuongea Kizungu bana. Nimeongea Kizungu 3 hours. Yeah. And I was just relaxing on that. I was just relaxing on that thing. But then we actually ended up doing content. Sikuwa naingia kufanya content. Nilikuwa naingia tu kwa sababu hiyo ilikuwa mara yangu ya kwanza kuingia live on that channel. So tumepiga content ya plumbing. So kama unataka kukuja US na kufanya plumbing shule, enda kwa ile YouTube ingine nimefanya video ya shule tano inakubalisha international students kukuja na plumbing. So kama unataka kuja plumbing na ile video nilifanya ya HVAC. Mnakumbuka ule jamaa alikuja akanigonga 500. Hiyo 500 sijui kwa nini imeniuma hivyo hiyo 500. 500 US dollars, that is 500 US dollars. Sijui iliniuma hivyo kwa sababu nilikuwa, unajua sisi ni ma YouTube technician. Nilikuwa nime YouTube kila kitu. Alafu jamaa akakuja akanini. So yeah, hiyo content iko hapo hivyo, by the way, iko hapo. Imekuwa session poa, by the way. Tulikuwa watu wawili watatu. Wawili watatu. N alikuwa anani keep company. $500, 75, hiyo ni 80,000. 80,000 Kenya shillings. Sue Wanjogu, good afternoon. Erudite, the best place to watch. Have a question. Uliza swali. Tuko hapa maswali, by the way. Tuko hapa na maswali, mkiniweka company nikijazia watu, nikijazia watu pia, nikijazia watu pia. Watu wangu bana, hawa watu wananitumia manini. Kama ile live ingine nimeshinda tu nikicorrect mapicha. Naambia hii picha yako mbaya, picha yako mbaya, tuma picha ingine. Hey. Yeah. Mimi nahurumia watu waliapply kwa cyber aki, kwa sababu sidhani watu wa cyber wanachukuanga time kuangalia picha kama picha yako iko sawa. Hawa watu ni wanataka tu haraka atengeneze profit kama amesonga. Aki unapata mtu amecheza miaka 10, ati nimecheza miaka 10 sijawahi shinda. Guy. Na kuna mtu akuja kumwambia reality. Reality ni umecheza miaka 10 lakini umedisqualifyiwa miaka 10. Kwa nini? Kwa sababu ya picha una attach. Hiyo ndio kitu by the way watu wananioshangaa. Nimecheza miaka 20. Guy. Unajua insanity ni nini? Insanity ni kufanya the same thing over and over again expecting different results. Yeah? Yaani picha umekuwa kutuma tu picha mbaya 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 mbaya. Alafu una expect upate, utapata.
Mashini inasoma tu hivi chik, chik, chik. Yeah. Unajua mashini zinakwanga mimi nasemaga, watu husemaga ati DV Lottery ati ni random. Haiwezi kuwa random. Kwa nini haiwezi kuwa random? Kwa sababu kompyuta haiwezi operate. Unaona nikiwasha hii kompyuta na nisifanye anything, hii kompyuta haitajifanya anything, itakaa tu hapo. Lakini nikiwasha kompyuta niende kama hapa hivi nifungue YouTube naipatia instruction, nasema enda YouTube. Ukiambia enda YouTube, enda live, enda live, lazima upatie computer instruction. The same way najua watu wa nini KCC, Kentucky Consular Center, the same way lazima hiyo mashini ikirun ndio wa select ma winners, lazima waweke parameters, lazima waweke instructions, waseme I'm very sure hawa wasee wanasema nini, wanasema wanaweka tu quota, pengine chukua watu kama hawa wako na high school, hao wengine wako na masters, hao wengine wako na degree. Juu US unajua si wajinga, wanataka kuchukua the best from hizi country, mkuje mkue tax paying Americans, tax paying Americans. Hawataki tu watu hivi hivi by the way. Juu saa ingine wanachujanga wakiona nini ya miaka, saa ingine huchuja juu ya miaka saa ingine na nini. Alafu the same unaona kama sasa story ya nini, affidavit ya support, unajua lazima uprove ati wewe ukuji kutegemea nini, unaambiwa una prove, lazima unachukua mtu wa US ako hapa anatuma tax return yake, transcript, anatuma transcript, anasema hii pesa, unaona ile pesa mi natengeneza naweza support huyu jamaa kwangu. Na huyu jamaa anaweka, unajua huyo host, watu hawajuangi host. Ukishasema uta host mtu, huyo mtu uko na niliwafanyia video ya host. Huyo mtu ameshikwa hivi mpaka huyo jamaa ile siku atakuwa citizen. Ule time huyu jamaa atakuwa citizen, ndio huyu jamaa ata nini? Ndio huyu jamaa atatoka kwa nini yako ya. Otherwise ukihost mtu unashikwa hivi mpaka huyu jamaa atakuwa citizen. Ukiingia hapa na green card, ukiingia hapa na DV Lottery, lazima uchape miaka 5 kutoka ile time unachapa umepata green card, ile time utapata green card mpaka ile siku utanini, after miaka 5 ndio uta apply citizenship. Na hiyo ndio time ule host wako atakubaliwa, nini zako zimeisha, nini zako ile hiyo requirement imeisha. So ukapatana by the way na mtu mbaya wa kuhost, anaweza sema huku kwako sitoki. Huku kwako sitoki. Guy. Guy, guy, guy. Huku kwako sitoki, niko na miaka 5, eh? Na ukijaribu kunifukuza nitaenda nichukue serikali. Guy, woi, hata niache kupatia watu my ideas. Hamjasikia hiyo kitu nimesema. Saa ingine ukiambia watu kweli, watu wanaweza nyanyasa ukweli. We ukienda kwa mtu, by the way, usiende kukatalia kwa mtu. Ye, utafanya watu wengine wasihostiwe haki. Guy, oi, unaambia Wakenya ideas, unapatia Wakenya ideas, wataanza kunini. Aya. Kama Nim Hohes. Nim Hohes. Mbona unajiita jina Nimo? Mbona ni Nimo ama ni Nimhohes ni nini? Full name ni gani yake? Mbona hiyo jina yako ni ngumu hivyo haki? Born to win, high Esiline, Sam Skuria, Coloct, Steven Chucks kutoka Bahrain, Nova Scotia. Nova Scotia unakuanga Nova Scotia ama Nova Scotia tu ni jina tu unapenda Nova Scotia. Unajua Nova Scotia iko Canada? Nova Scotia ni province ndani ya Canada. Eurodite. Ah, you're good in what you do. Oh, asante sana. Asante sana man. Carol Katash, nimeapply DS160. Naweza pata maswali zimeanza kukuja. Aya. Carol ni aje? Carol Katash. Oh. Katash. Unafanya kazi kwa nini? Kwa moto zama. Nimeapply DS160.
Naweza pata wapi my own document nijue vitu nimejaza, please? Oh, ukijaza hiyo nini, ukicheki video yangu nimefanya ya DS160, na hiyo ndio kitu watu miss. Video yangu nimefanya ya DS160 na kushowing, ukienda pale mwisho before usubmit, inakupatianga opportunity kuona ile kitu yote umejaza. Not only that, kuna kuanga na ka icon hapo juu kana kuambia print, na ukifinya before, achana na confirmation page, before usubmit hiyo DS160, ukifinya hapo print, ita print application yako yote, ujue vile ulijibu maswali. Na hiyo ndio kitu watu, na hiyo inakuanga mzuri sana juu watu printing tu confirmation page. Confirmation page haina ile story ulijaza. So before submit, angalia hapo kuna ka icon kanasema print. Ukiprint utaprint application yako yote, na ukiprint hiyo application yako yote utaisoma, utajua vile ulijibu maswali zote. Ndio ukiingia kwa interview ausemi story za jaba. Juu nimepatana na watu wengi anasema maswali zingine unaulizangu, mtu anasema ati nilijaza pale hivyo ati najili, nini, nilijaza pale hivyo nimeandikwa, lakini naenda kusema interview ati niko na biashara. Na hiyo ndio hivyo ndio utanyimwa visa. Hivyo ndio utanyimwa visa kwa sababu ya inconsistency. Pale hivyo umejaza, umeandikwa kazi na umeweka mshahara yenye unalipangwa. Alafu sasa umeenda embassy, na hiyo ndio sasa ile kitu sisi especially wa Kenya. Sijui kama wa Tanzania wako hivyo. Mimi naongeleanga saa ingine wa Kenya kwa sababu nawajua. Tunapenda kudanganya. Tunapenda, na saa ingine tunaona kama sisi ni wajanja kuliko, lakini wazungu pia ni wajanja. Wazungu ni wajanja na wanashikanishaga hizo vitu. So msee anafika anajaza hiyo DS na hiyo ndio kitu hushikaga watu. Mtu anajaza hiyo DS160, sasa hiyo kwa DS160 ndio unajazanga ukweli yako. Ukweli yako unasema nini, ile pesa unalipwa. Siku ya embassy ulienda, pengine ulikuwa na agent akakuchocha, enda ufanye hivi, sasa unaenda embassy, guy, ushaanza pale hivyo kwa DS160 ulisema nalipangwa 50,000. Nalipangwa 50,000 na hii ndio nini? Nalipangwa na hii ndio kazi nafanya. Kwa interview unaenda unaulizwa story ya kazi, unasikia niko na biashara yangu. Aya, biashara yako. Anaangalia hivi, okay, biashara yako unalipangwa, ya inaingizaga pesa ngapi? Ya niko na biashara yangu hapa inaingizaga 300,000. Sasa hata wewe unaweza pea huyo mtu visa? Seriously tu kusema ukweli. Wewe unaweza pea huyo mtu visa? Huyu mtu amejaza hapa kwa hii makaratasi alisubmit. Na unajua hiyo before uingie kwa DS160 inakuanga na kitu inaitwa perjury. Unakuwaga umesema mimi nimeapa ya kwamba nitasema ukweli. Nitasema ukweli. Hata niwalete nini ya DS. Kwa sababu anakuanga na nini? Hata niwaonyeshe yake. Hata wewe huwezi patia huyo msee. Juu msee unajua ni mtu wa stories za jaba. Guy. Yeah? Yaani umejaza vizuri, unalipwa 50,000. Kwa embassy umeenda kusema una earning 300,000. Kwa sababu unadhani pengine sijui ni nini watu yani. Okay, twende kwa DS. DS160 online, access the online form, alafu niwaonyeshe. Man, nimekuwa kwa channel yangu ya kizungu haki. Guy. Hii, kuongea kizungu haki ni nini? Ni struggle. Ni struggle haki. Hi. Hi. Da. Wacha tuseme the first step. Wacha ni share screen. Wacha ni share screen. Sijui ni vile haki. Unajua saa ingine hata saa ingine ukioa kama sasa mimi nimeoa mzungu. Si ati sipendi kuongea na be. Lakini kizungu ni mingi bana. Saa ingine uko kazi kizungu, nyumbani kizungu, kila mahali kizungu.
Mpaka unasikia hiyo kizungu inakusuffocate kwa zile za zingine ndio mupendaga na kuja, ukikuja live unabonga unabonga lugha yako, jua hujabonga in a minute. Haya, haya, tufanye hii kitu ikue kubwa, alafu kichwa yangu kubwa ikuwe ndogo, tuende kazi. Haya, so ukikuja hapa kwa DS160 unasema niko na Kenya, mi ni miti ya Kenya, alafu najaza hiyo nini, Ai, imechange au unaweka hiyo code GVNR. Nataka kuona kama itakupatia nini, start an application. Aya, angalia hapa, angalia hapa. Oh, this hii ni about site peke yake, lakini hii ni about site, but wanakuulizanga ukijaza nini, application information, kama hiyo information umejaza is true to your nini ability. Is true to your ability. Wacha tu agree hapo. Nakwambia tu usisubmit nini ya wana. Hii process ni ndefu. Wacha niende kwa short form. Wacha nitafute nini? Wacha nitafute complete form ya. By the way, mnajua nilienda live kwa ile nini kompyuta yangu hiyo ingine ilikuwa ina overheat. So natumia kompyuta mpya. So kama mnaniona nikiwa mkubwa, kama hii kompyuta inafanya ni kama nimeongeza kilo, ni kompyuta sio mimi. I swear sijakula sana kutoka jana. Ni hii kompyuta. Aya, twende DS160. Nataka kupull nini? Kupull hiyo nini yenyewe. Hiyo PDF yenyewe ndio niwaonyeshe hiyo kitu ninasema. Yeah, exemplar. Tuende takuona kama inakuambiaga hivyo, but I think ukisign unasemaga nini? Okay, ukianza hausemi, wacha nione hapa hivi before submit kama iko. Disclaimer, copyright, paperwork, reduction, instruction. Electronically signed, ta, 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 ta. Ah, pole, najaribu kuangalia nini hiyo nini ya kusign. Iko wapi? Iko wapi? Information you have provided may be accessible to the government. Ah, hiyo inanipeleka nini? Turudi hapa kwa maswali. But generally ukisubmit hiyo kitu unasema nini, umeprovide ukweli. So ukienda pale before unini usubmit, alafu zile vitu unasema kwa nini, zile vitu unasema kwa interview ni different sana na zile vitu ulijaza. Inaonyeshana wewe si mtu mkweli. Inaonyeshana wewe si mtu mkweli. So yeah, Karo, sijui kama unaweza pata nini, unaweza pata kopi ya nini yako ukishajaza. Sijui kama unaweza pata kopi yako ya nini ukishajaza.
Actually, oh, na ukijaribu kuenda, Karo, ukijaribu kuenda ni kama, so unaonanga hapa kwa login wanakuulizanga, kuna question mbili wanakuulizanga. Wanakuulizanga kama u start a new application ama uko na an already existing application. Jaribu hapo na hopefully uko na hiyo nini number, uko na hiyo confirmation number. Ukiwa na hiyo namba utaiweka. Wacha nikuonyesha. Let me show you. Let me show you. Ile kitu ninasema hapa. Ukikuja hapa hivi ujaze, by the way, inakwambiaga either ukitaka ku start a new application ama kuna hii retrieve an application. So ukisema retrieve an application itakunini? Inakuuliza, oh, wacha nikufanyie example. 63 PT PTX. Sema retrieve itakuleta hapa. Hii ni nini sasa? V9SN. I think nilikuwa najaza vitu zangu. Weke country Kenya, alafu nasema SVT AP, alafu unakuja hapo unasema retrieve application. Ukisema hapo retrieve application inakuitisha application ID. Ukiweka application ID yako hapa, finya retrieve application uone kama itakupatia. Jaribu hivyo alafu tuambie kama itafanya kazi. Karo. Karo. Hopefully itakusaidia. Nilikutext TikTok, have a question guy. Hiyo TikTok niko na nini? Niko na 5000 messages. Ile siku nitaquit kazi pengine ndio ndafikia swali yako. Alafu nimekuwa TikTok, nimekuwa nikiscan kama watu wa kujaza. Otherwise hao wengine ni watu kujangeni muulize maswali mahali kama hapa. Haya, kindly I'm asking about semester. The semester. Semester gani, Michael Karanja? Semester gani? Hi Carol Pastries. Good morning from the Netherlands. Happy Mashujaa Day. Oh, happy Mashujaa Day by the way. Wa Kenya. Oh, tuko home si wote. Juu mimi pia siendi kazi. Tuko home si wote. Kiongozi, let's assume I have gone to the embassy. Daniel Kisarenge. Let's assume I have gone to the embassy nikapewa visa. I have nothing else. What can I do? Wait, let's assume I have gone to the embassy nikapewa visa. I have nothing else. What can I do? Swali yako pengine nimeipoteza, Daniel. So umepewa visa na hauna kitu ingine ya kufanya. Ukishapewa visa unaweza enda. Hiyo ndio visa ukishapewa, the only thing na visa inaekangwa kwa passport. Wanakupea visa, wakwambia wamekupea, wanaweka kwa passport, either inatumwa na DHL kulingana na mahali huko, alafu una nini? Hata ukitaka hiyo siku same same siku ukipata passport utoke uende America utaenda. But sikuelewa. Uliza pengine swali yako vizuri. Pengine sikushikanisha, haikumalizika. Sue Wanjogu, jana nilikuuliza na mtu akichaguliwa akiwa Saudi and boss yake akose kumpeleka interview itakuwaje? Oh, kwani itabidi umejitoa. Ai, ukishinda green card. Ai, hapo hata kama ni kuhepa. Ukishinda green card siku ya interview ifike. Ai, hata kama ni kuhepa hepa wewe. Okay? Hauwezi acha hiyo opportunity iende.
Hiyo hata afadhali utembee, utoke huko 2 days, utembee miguu mpaka embassy. Yeah. Ukishinda, do whatever, ukishinda na upate siku ya interview na nini bado wanafanya interview, fanya, do everything possible. Uko hapa kwa mtandao, hata tafuta mse unaweza nini, mse unaweza ambia ni aje, si ukuje unichukue, akusaidie. Usiache ipotee, usiache ipotee. Michael Karanja, how can I come to the USA using seminar? Please give steps, please. Nimekufanyia video. Nani? Michael Karanja. I have done a very good video for you ya kukuja na conference. A very comprehensive video. Nimekupatia mpaka case scenario. Patia mpaka case scenario ya nini. So, juu umeuliza, wacha nikuambie Michael. Ukienda kwa nini yangu, ukienda kwa YouTube channel yangu, nawaambiaga angaliangeni nini. Watu wengi baya, mimi nawapatia hii information. Hii information iko hapa free of charge mazee, free of charge. Information, premium content. Ni watu wengi hawaonagi. Ukienda kwa channel yangu, uende kwa playlist. Ukienda kwa playlist, uende kwa playlist ya nini? Ya US Visitor Visa. Acha nifanye kuwe kubwa kiasi. Ukienda kwa playlist ya nini? Ya US Visitor Visa. Acha niwaonyeshe. Alafu acha nikutoe mic ndio tuone. Acha nitoe comment yako. Haya. Ukienda kwa hii playlist. Oh, wrong. Haya. Ukienda kwa hii playlist, hii playlist iko na kila kitu unahitaji. Ukitaka visitor visa. Nimekujenga ile 51 videos, angalia 51 videos. Zimekungoja tu hapo. Njia ya kujaza DS 160, vile after ukishajaza DS 160 unaenda kwa video number 2. Una schedule interview yako, visa interview yako. Nakupatia step by step guide hizo zote mbili. Hii ni inspiration document wanaangaliaga vile ukikuja hapa na visitor unaweza badilisha. Pitia hapo update kitu ya kuangalia, alafu angalia hapa sasa. Hii video ndio unataka. Ujanja ya kukuja US through conference. Nimekupatia step by step na example ya real life. Real life example, mtu wangu. Real life example. Alafu hizi zingine za kwambia mazee. Ukitaka kujua story ya kukuja hapa na visit alafu ukemboe, nimekufanyia video part 1, part 2 na part 3. Ukitaka mazee kujua zile visa zote ziko, ukitaka kufind host na kupatia, alafu nakupatia information zingine mingi sana by the way. Zinaweza kukusaidia. So 51 videos hapo hivyo. Ukitaka kubook mandege, kujua, utaka kujua ni ndege gani utabook, ujanja ya ma credit card ukishafika, Yani kila kitu tu mazee, ukinyimwa visa, reason tatu watakupatia kubadilisha visitor visa yako. Ukitaka kujua conferences unaweza enda nazo. So uangalie hiyo ya kwanza ni ya conference, hii ingine inakwambia 2023 and 2024 conferences za agriculture unaweza kuja nazo. Mistake tano watu hufanya. Nakwambia mpaka ukitaka kujua ni state gani unaenda kuishi. Nimekufanyia hizo video, ni state gani za kuenda kuishi. Bas. So si ati information hakuna. Muoni ndio hayuko. Muoni ndio amelalia masikio. Si mimi, ni wewe. Wewe ndio hujaona video, mimi nishakufanyia video. Mimi nishakuchanua. Wewe ndio sasa umelalia masikio. You have Slept on your ears. Umelalia masikio. Okay, hope I'm not late. Ah, we're just starting. We're just starting. Doha ndani ya nyumba. Welcome Mr. Owen Katwekera hapa, loud and clear. Eh? Ah, hujachelewa, hujachelewa. You are right on time. I have a question. Okay, I have an invite and tunafaa kukam. Tulikuwa 4. I'll follow the same. Okay, yeah. Chukua, enda kwa hiyo nini, hiyo video hapo hivyo, hii process yote iko hapo. Waine kuna ile nini ya kwenda kama group, lakini kama mnaenda nini, enda peke yako. Endeni individuals ndio pengine saa ingine mnaendaga in group mnanyimwa nyi wote, ama unaweza enda kila mtu moja we upewe, huyu mwingine anyimwe, huyu mwingine apewe, huyu mwingine anyimwe. So saa ingine mkienda nyi wote inakuwa nini, especially kwa visitor visa inakuwa ngori, inakuwa ngori. Ati shed some light on the application on the same IP address. IP address haimati. Ile kitu inamata ni primary applicant ni nani? Primary applicant ni nani? Haimati, IP address haimati. Bora application imetumwa na bora umetuma application moja. Bora umetuma application moja. IP address haimati. Watu wengine wanasemaga ati watu wa US wakikuapplyia ndio kismat. Hiyo haimati, hiyo haimati, haimati. Finley, nikipata admission ya university, can I change to a college ama lazima nisome one semester kwa hiyo university? Up until lately nilikuwa nadhani lazima umalize at least one semester, lakini kuna boy alikuja juzi, lakini sijui kama ni story za jaba. Juu alikuwa na story za jaba mingi. Huyu boy alikuwa na story za jaba mingi. Eh? Alikuwa na story za jaba juu alisema yeye aliweza kuchange the same ati kama haujaingia shule unaweza change shule, but hiyo sijui, hiyo sijui. Umse nilikuwa ni muamini, lakini isipokuwa ni vile alisema ati alikuwaga nini, alikuwa nurse Kenya, ati alikuwa nurse Kenya, alafu sasa ati yeye ni RN, yeye ni RN huko Seattle. Ai, kwa zile za na umefanya, namuuliza umefanya license yoyote? Ati hapana, ni hiyo tu nilisomea Kenya na sasa mimi na practice kama RN. So ikafanya hiyo story yote alisema siamini, juu huwezi hapa practice kama una nini, una license. So sijui hapo, sijui hapo, sijui hapo, sijui. Karo, I have a question. I'm applying B1 B2 visa. Naweza pata wapi my own copy? Oh, hopefully nilikujibu Karo. Picha yako inakaa poa. Unajua mimi nasemanga saa ingine watu saa ingine nasemanga funguangeni macho, funguangeni macho, si ati lazima uambiwe kitu, eh? Unaweza kuja hapa ati unasikiza stori za immigration, kumbe umekuja dating site. Aya, hiyo nimeitoa mbali, eh? We comment tu hapa mtu wangu, na bibi yako anaweza kuwa hapa anapita huko kwa comment section, wewe tu umenini tu hivyo, So mangeni comment mtu wangu, unarudisha, huwezi jua, you never know, you never know. KE News anasema mimi niko na swali, for example I'm married, my family iko far, nikajaza DV status niko single, nikishinda niende US. Ay, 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 ay. Man, usifanye hivyo. Kama unaweza jaza na familia yako jaza. Otherwise itakuchukua so much time, itakuchukua miaka mingi sana, miaka mingi, kwa sababu ukifile petition kama green card holder inachukuanga way longer than citizen a file petition ya kuleta familia. So mimi naweza kuuliza kama unajaza DV lottery na wewe umeoa, uko na watoto, waeke hapo ndani.
Waeke hapo ndani. Kawaida uko na double chances. Bibi anaweza jaza primary applicant na bwana anaweza jaza primary applicant. Na ile kitu ninamaanisha primary applicant, juu kuna mtu pengine napendaga kuonyesha watu, mimi ni mtu visual na najua wengi tuko visual, tunapendaga nionyeshe, hebu nionyeshe vile ile kitu unasema, ndio napendaga kuonyesha watu, ndio usisemage sasa ingine una theoretical na practical ni different. Sasa nikuonyeshe primary applicant ni nini. Juu unaweza kuwa hapa anasema primary applicant, kumbe ni mdomo ninakula. So ukiingia kwa DV entry, useme begin entry. Ukiingia hapo kwa begin entry unaweka authentication code 45 3J, unasema enter, una submit. Hii hapa unaona hii number 1, hii ndio primary applicant. Number 1 primary applicant. So kama umeoa, application ya kwanza weka jina yako kama bwana, jaza hiyo application. Ukikuja hapa chini useme uko married. Hapa chini useme uko married. Hapa hii ya pili, uko married na spouse yako si US citizen. Ukienda kwa the next page itakuuliza derivative information. Wewe kama bwana, derivative information utajaza information ya bibi kwa page 2. Application ya pili hapa kwa 1 utajaza bibi, utajaza bibi information zake, alafu ukienda pale hivyo chini the same thing, weka married, alafu page ya pili utajaza bwana. So nikisema primary applicant ninamaanisha number 1. Kama married couple, number 1 hauwezi file hii number 1 haiwezi kuwa ukifile mara mbili the same information. Ukifile kama bwana application moja, ufile kama bwana application nyingine, utakuwa disqualified. Disqualified kwa sababu number 1 haiwezi kuwa inafanana kwa application mbili. Number 1 inafaa kuwa na application moja. So kama bwana unajaza application moja, number 1. Kama bibi anajaza application ingine kama number 1. Na inakuwa number 1, second page, bwana akijaza number 1, bibi anajaza page 2. Bibi akijaza number 1, bwana anajaza hiyo nini ya 2. Sijui naweza explain aje better. Lakini ukisema kuwaacha nje itakuchukua muda, itakuchukua muda. By the time umefika hapa uanze kupetition na ukuje upate itachukua muda, itachukua pesa mingi zaidi kuleta familia hivyo. So kama unaweza tafadhali waweke hapo ndani. Huwa unalala kweli Owen? Amina lalanga. Asi ndio unionagi mimi, unionagi live mara mingi by the way. Lazima ulale. Lazima ulale. Bana, utakosaje kulala? Na mimi lakini unajua kazi yangu saa ingine kazi yangu ni nini? Kazi yangu nafanyanga kazi nini? Mimi sifanyangi, mimi si mtu wa madabo. Hapa watu wengi Amerika hawapatikanagi kwa sababu wanafanya double shift 16 hours. Mtu anafanya kutoka sijui asubuhi mpaka ile nini nyingine. Mi kazi yangu nikiingia saa 2, nimetoka saa 10, unaweza toka saa 8. Hiyo ndio nini mzuri ya kunini. Ukiingia hizi nini za kusoma, si lazima tena ati unachapa masaa miaka nini, masaa mingi. Masaa mingi. Kama zile site ulisema za kuverify picha zimekubali picha, si basi picha iko poa? Hapana. Hiyo site alafu pia angalia picha yenyewe. Hiyo site ita verify vitu mingi. Ita verify nini ya kichwa, mahali nini, ma size ya picha na nini. Lakini ikifika ni kwa shadow, picha iko na shadow. Mtu ameangalia hivi instead of kuangalia straight to the camera. Hizo ni vitu wewe utatumia na macho kuona. Ama mtu amevaa nini kofia. Mtu amevaa kofia, hiyo nini haitakufanyia, haitakuangalilia. Vitu zingine ni wewe mwenyewe uangalie. Na Na ndio maana ninawaambia haki guy, na nimeshinda nikisema, yeah? Mimi nawahurumia watu wanaenda kwa cyber saa ingine, kwa sababu mtu wa cyber ndio atakulipisha hiyo 300, yeah? Lakini huyo mtu hakuna kitu amekuangalilia, amesubmit tu kipicha hivyo, na saa hiyo wewe umekaa tu hivi, kichwa umepigwa hivi picha, haujaangalia straight, ama umepigwa picha na mashadows huku, unaona mashadows huku nyuma. Huyu mtu hatakwambia hivyo kwa sababu hana hiyo knowledge. Saa ingine ndio wanasemanga cheap is expensive. Cheap is expensive, na hiyo kwa sababu umelipa hiyo cheap, saa ingine kanaenda hivyo, yeah, kanaenda hivyo. Wakiangalia hivi picha, iangalia hivi ipate iko na mashadows, wanasema hapo picha haifai kuwa na shadows. Yeah, so ni kuangalia pia, si ati ni nini, ni kuangalia hiyo picha, yeah. Na najua wacha nimesema hiyo kitu ya picha mara mingi, acha niache kusema tena, acha niache kusema tena. Haya. Ken Ocheng anasema hello Kenyan American, kama umeapply immigration visa then nitake kuapply B1 B2 naweza patiwa? Yeah, unaweza patiwa. Watu wengi sana wana apply DV Lottery na wamepata nini? Kwa sababu hakuna swali inakuuliza kama umeapply DV Lottery. Na sijawahi sikia mtu kwa ameenda kwa visitor visa ameulizwa ushawahi apply. Juu kuapply ni different na kuweka petition. Kuapply ni different na kushinda na kujaza DS260. Na ukishinda ujaze tu DS260, hiyo ni a different case. Kwa sababu ukishinda ujaze DS260, that means umepetition, unataka kuenda US permanently. So hapo kutakuwa na shida kwa sababu tayari ushaonyesha intent yako ni kuenda kukaa huko milele milele. Haya, Black Velvet anasema I live with my wife lakini bado hatujafanya harusi. We have two kids, 22 na 14. Do I apply as married ama single? You live with your wife lakini bado hamjafanya harusi. So wewe ni mtu single. Black Velvet. Jaza unmarried alafu uweke mtoto wa 14 years old. Mtoto wa 22 years old anaweza jifailia yake mwenyewe. Bibi ajaze unmarried, hapa kwa number of kids uweke moja. Sawa sawa, bibi aweke moja. Na wewe ujaze unmarried hapa kwa kids, number of kids uweke moja. Huyu 14 year old. Huyu 22 mpeleke apigwe passport, ajijazie yeye mwenyewe application yake. Kama hujaoa ukijaza hiyo kitu, niliwaambia kuna difference kama ni kama stay wewe uko single. Lakini kama ulienda ukafanya mila na utamaduni traditional, ukaenda ukafanya hiyo na unajua ile kitu inamaanisha story ya mila na tamaduni. Umeenda kama wewe tuseme wewe ni Mchaga, wewe ni Mluo, wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mkisii, kuna zile nini unapitianga mpaka inakuwa okay, ukimaliza hizi mumeoa traditionally. Kama umefanya hivyo you are married. Lakini bado niliwafanyia video, lakini bado lazima utaenda kuchukua license certificate. Lakini kama hamujaoana sahi, apply single, unmarried na uweke watoto. Wale watoto wako under 21 years old. Ernest Mbaya anasema I have a question about green card application. I am graduating next year January. How can I fill the academic level of the application form? Una graduate nini mtu wangu? Hukumaliza swali yako. Kama ni degree una graduate, utaweka some university courses kwa sababu hauna degree. Hauna degree. Lakini kama ni nini? Kama ni diploma utaweka the same. Kama ni diploma unaweza weka pia some university courses. Juu diploma hapa US ni associate degree. Aya, passport picha lazima niende studio. Si lazima uende studio, lakini ukienda studio at least ita nini?
Ita improve chances zako. Studio mingi wanajua kupiga picha poa. Saa ingine watu wa cyber wako na jaba. Kuna mtu alinitumia picha iko na background ya red. Nikashangaa. Guy, wewe kwani umepigiwa picha kwa bushere? Butchery, eh? Yeah. Aki. Sasa ingine cheap is expensive. Cheap is expensive. Ndio maana unakutaga uende pale nini? Uende pale Githurai, pale Gedho 44. Eh? Unaona mtu anakuonyesha hivi simu akiweka kwa plastic hivi anakuambia cheki, cheki. Inua hii hapa hivi ni kia iPhone 14 Pro Max. Alafu anakuchenjia na kuwekea matope anakuambia usifungue, usifungue. Enda kufungulia mbele, usifungue, fungulia mbele. Mtu wangu, alafu unaenda kufungulia mbele unakuta ni matope. Kwa nini? Kwa sababu wewe alikuambia ati hii kitu nakuuzia cheap. Wewe ukanunua tu hivi cheap. Saa ingine cheap can be very expensive. Saa ingine cheap can be very expensive. Kindly, I want to know about the issues of seminary, please. I found it as a simple way to get. No, seminary iko. As long as umenini, unaweza kuja seminary shule, unaweza kuja nini, unaweza kuja R1. R1 bado sijafanya kwa nini? Kwa channel yangu iko on my list of nini visas za kufanya. R1 ni hiyo ya mapasi. Kuja hapa na nini? One of these days tukimaliza stories za green card na nini nitaingililia R1 O, visa ya O naingililia hiyo ya O ya wakimbiaji na P my entertainer, I ya media people nini, hizo nitaingililia. Bado niko na ile juu hata ziko zile za H, H2A ni kazi za agriculture, H2A, A for agriculture nilifanya, no, H2B ni hizi kazi za sio agriculture but ni kazi za mikono mikono, hazihitaji madegree degree. Nitakuja hapo mazi. Content ni mingi man, content ni mingi. Utapitwa ukikata ukinini, by the way unapatanga utapata content mingi imeingia. So subscribe, weka notification bell, content ni mingi na inakuja. Aya. Oh, Evans Kipkemoi ni aje? All the way Kabarak Massive. Easy Music anasema watching from LD. Nikikuja na student visa, am I allowed to work? Ndio. You are allowed to work 20 hours every week. Alafu summer break unaweza work 40 hours, which is full time. Unaweza work full time. Unaweza enda hata Seattle uchape makazi madabo madabo. Lakini kuna kanini watu hawajuangi, ukikuwa kuna ka hardship, ukaweza onyesha shule uko na hardship, watakuallow ufanye kazi full time hata during school. Kama uko hapo jaribu hiyo ujanja pia. Watu wengi wamejaribu hiyo ujanja na ikafanya kazi, ikafanya kazi. James Kimathi, do you mean that kwa wale wana apply Gulf hawahitaji sponsor? Hivyo ndio nani alisema, hivyo ndio what do you call it? Hivyo ndio Benso alisema yeye hakuitishwa, but watu mimi najua wanaitisha affidavit of support, which ni sponsor. So wewe jitayarishe tu na sponsor just in case, jitayarishe. Saa ingine unaendaga huko mtu wangu, utaki kwenda huko mazee ujidelay juu hauna nini, hauna hiyo affidavit, utapewa ki yellow slip. But yeye alisema nini, lakini mi naweza kuambia ukitafuta, tafuta mtu atakujazia pia affidavit. Tafuta host, tafuta mtu atakujazia affidavit. Add. Wisdom Tayo anasema Buda, nimewahi leta church fellowship. Huyu ni mwingine wa nini? Huyu ni mwingine wa unakuja shule ama unakuja nini na hiyo fellowship? Unajua ukisema fellowship Kenya, the fellowship of our Lord Jesus Christ. Ukisema fellowship, fellowship shule ama fellowship nini? Inaweza, unajua fellowship inaweza kuja na nini mingi. Inaweza kuja na nini mingi. Lakini sana sana I think wewe unaangalia stories za nini? Religious worker, ministers of religion. Religious workers. Qualifying as an immigrant religious worker. To qualify for an hiyo ni immigrant kwanza. SDSR. Ndawafanyia nini? Ndawafanyia hii one time. Hii what ndawafanyia, wacha tuninie siku ingine. Tusinini, sitaki kuingia rabbit trails hapa hivi. Juu pia lazima niende nikaokote. Rockiesman Edmond Chege, huyo ni mtu anajua mahali naishi. Rockies, mi naishi nini? Rocky Mountains ziko hapa ninaishi. Mankaringo anasema leo nimekupata live following from Nakuru. Nakuru today. Which is the best date to up? I'm from Tanzania. Jaribu cheki ile video ama pia niko na series pale TikTok. Pale TikTok. Judy Nuthu anasema hi, kindly nieleze vile naweza enda USA kama a friend anataka niende huko. I take care of the home please. Kuna nini? Sitaki nini? Nita caregiver. Nilikuwa najaribu kuangalia kitu. Caregiver. Kuna visa inaitwa ya EB3 ya caregivers by the way. Hiyo ni nini moja unaweza nini? Unaweza kuja nayo. EB3 inakuanga open kwa unskilled. So unaweza angalia story ya EB3. Unaweza angalia story za EB3 kukuja za foreign nini. So kuna EB3, EB3 ni nini? Hiyo ni permanent, ni kama kuja na green card ya kazi EB3. Alafu H2B ni ile ingine, ile si nimewambia H2A, H2B. H2B ni ile, hii ni temporary, lakini pia ndio inaanguka kwa hizo kazi. Hizo kazi. Hizo kazi. Alafu yeah. So hizo ni mbili. EB3, H2B. H2B, H2B, H2B. Aya, na hizo nimesema ni baadaye, baadaye, baadaye. Content ni mingi bana. Kisumu Dala ndani ya nyumba. Samuel Grace anasema hii green card nimejaza 15 years. Sijawahi pata. Mtu wangu ndio nilikuwa nasemaga. Unajua saa ingine unaweza kuwa kila mwaka una apply unatumia picha mbaya. Wewe hata before wakuangalia wanakudisqualify. Wanakudisqualify tu hivyo kwa sababu umefile na picha mbaya. Na hiyo ndio kitu na saa ingine unakuta hata ujui. Na that can be one of the most unfortunate things. Haujui ile kitu inakuangushaga ni picha yako. Application mzuri, ukijaza application mzuri, na application mzuri inaanza na picha, itakupatia better chance ya kuwin. Lakini ukijaza application mbaya na hiyo ni picha mbaya, inakutoa kwa mix. So unaweza kuwa ama unakuwa unatumia the same picture over and over again. Watu by the way sijui, man, Wakenya unajua saa ingine tunadhaningi sisi ni wajanja sana. Hatunaweza tumia ile picha ulitumia last DV lottery kujaza nayo. Yani unaona yani watu wanaishi zile siku za Stone Age. Siku hizi kuna vitu digital. Ukiweka tu picha hivi, picha iko na digital footprint. Utajua hii picha ilipigwa lini kwa sababu iko na digital footprint picha yenyewe. Yeah? Watu wanadhani na hii ni America, US government.
Wako na sophisticated systems, unadhani ati hawezi shikilia, hawezi jua hiyo kitu? Enda upigwe picha ingine. Make sure. Ndio maana nawaambia mtu wangu, saa ingine ukienda, saa ingine hata afadhali uongeze, ukienda msee anakwambia leta hii 300 nikujazie. Na mwingine anakwambia leta hii nini, anakulipisha more na atakufanyia a quality application. Afadhali uende ufanyie ulipe huyo mtu wa quality application badala ya kulipa huyu. Juu mtu wangu ukishinda green card, guy, sijui kama nyinyi mnajuanga, ukishinda green card, my friend, unasema hivi bye bye to poverty. Ukishinda green card ukuje nayo, hey. We maisha yako imebadilika, na hivyo maisha yako imebadilika. Watu wanasemaga oh, hii ati hii ni pesa mingi utatumia, ati story na nini. Hiyo pesa yote unatumia kuja, kwa nini ya green card, kutoka medical kuingia embassy fee, kuingia green card fee, kuingia air ticket. Hiyo pesa yote ukicombine, by the time unachapa kazi hapa wiki 2 umerudisha hiyo pesa. Wiki 2 hapa US, hiyo pesa imerudi. Hiyo pesa imerudi. Yeah? Ndio maana nakwambia afadhali utoe ka kitu ikupatie chance mzuri ukisubmit application mzuri. Lakini watu hapana. Oh, huenda utumie huyo mtu wa cyber 200 akujazie. Huyu mtu hakuna kitu ataangalia. Ule mtu ako na nini? Leta nikujazie, atakujazia. Mwingine kwanza anakujazia na anaweka nini? Confirmation number. Alafu agongwe na basi. Agongwe na basi aende. Ataenda na dreams zako hivyo. Yeah? Ndio maana afadhali ukuje unacheki video zangu nimekufundisha at least na kuambia hivi na hivi na hivi. Enda kwa studio upigwe picha mzuri, kuja hapa kwa YouTube yangu nimekupatia instructions. Most nini studios mzuri wanajua most studios wanajua ile kitu wanafanya, watakupiga picha mzuri. Picha mzuri na qualify. Otherwise ukienda kwa watu hawajui, nao ndio watu sasa nakutana na wao. Mimi nimewaambia sasa hata imepanda 90% ya wale watu unajazia picha zao, inabidi nawaandikia nawaambia hizi picha zi qualify bana. Hizi picha ziko rejected. Na inakaa picha mzuri ukiangalia hivi. Yeah. Haya, tuendelee hapo kwa oh, niaje Eve Lorena. Kwa na jina poa Eve Lorena. Yeah. Niliwaambiaga by the way msilaliange hapa masikio watu wangu. Si lazima muambiwe. Seth Orito anasema hapa kwa work experience supporting documents. I think unamaanisha supporting documents. Naturally na DHL ama nitaenda nazo interview. Eh? Or supporting documents, kama supporting documents utaenda nazo kwa interview, but si lazima uitishwe supporting documents. Hapa mdomo yako wacha mdomo yako ikue quicker than the way unatoa documents zako. Uende kama ume master story yako, itakuwa better. Itakuwa better. Following from Kisumu. Oh, Nova Scotia uko Qatar, hauko Nova Scotia ya huku. Au freeze manini mabolingo. Thanks for this channel, I have learned a lot. Asante sana Ndukulos. Tekla, ni aje Tekla? Unaweza sengine by the way unajuanga watu. Mimi nawaambiaga unajuanga watu. Tekla John nimekuona kuonaga sana by the way. Nakuonaga sana. Nakuonaga sana. Nakuonaga sana. Na hizo ma testimony mtakuja nazo. Mimi najua ma testimony mtakuwa nazo. Eve anasema thank you for your information. I will try this month. I will come with testimony. Thank you Owen. Hey, kuja na testimony. Kuja na testimony yake. Kuja na testimony. When should I start looking? When should I start looking for a host, and where should I start if I don't know anyone in the US except the YouTubers? Do you know anyone in Maryland? Si lazima ujue. Oh, wasee ni wengi bana. TikTok. Ingia TikTok. TikTok imejaa watu, hawa watu hapa wa kwetu.
Watu wa kwetu, unajua zingine hawa watu wa Amerika wanapigwa na depression. Depression ni ya kujitakia, by the way. Depression ni ya kujitakia Amerika mara mingi. Ni vile watu sasa, unajua ya choose ile life unataka kuishi. Kama life yako yote unataka, saa ingine tunakujanga na umaskini kutoka, kama mimi nilikuja na umaskini na najua poverty mentality. Poverty mentality inakuonyeshaga kwa akili yako ni kama pesa zitaisha kesho, lazima utengeneze pesa. Ndio unakuta watu wanajiua hapa hivi mazena hizo madabo, mtu anachapa kazi haizi rest, mtu hana hata siku ya kurest, anachapa kazi kutoka Monday mpaka Sunday. Sunday. Pesa hiyo pesa ya nini kama hiyo pesa ya nini kama health itakuwa zero? Jua at hiyo point hauna balance kwa life. Kazi tu ni kuingia tu kazi unachapa. Hey, hii pesa na pesa itoshagi. Pesa itoshagi. Kaa chini, piga budget mzuri. Jua hii ndio pesa na hii ni pesa na make, hii ndio pesa, hizi ndio bills zangu. Ukiishi hivyo itakuwa poa, lakini watu wengi hapana. Unakuta amesomesha, ni sawa kusaidia watu, lakini pia angalia health yako, kwa sababu utakufa haraka ukifanya hivyo. Jua huna nini, utakufa haraka kama hiyo ndio kazi unafanya mazee, unaga rest. Rest ni muhimu. Nani hata punda ina restingi. Sasa hapo unakuta wasee hapana, ati tuta rest heaven. Ai, hapana. Si rest hapa. Si ati ungoje retirement ati ndio uende kuenjoy. Enjoy sahi. Alafu wewe sio ambulance, wewe sio Red Cross, huwezi saidia kila mtu. Lakini hawa watu ukiwaambiaga wanasema ni wivu. Hawa watu wa US wengine ukiwaambiaga, mwambia we mtu wangu si jipange mzuri bana. Si najua unataka kulipia kazini yako, anti yako na nini yako na wote, unataka kuwapeleka shule kijiji yao yenyu mzima, unataka kuwatoa kwa poverty kwa sababu we umekuwa savior. Hata savior hakusave kila mtu. Ambulance haiwezi save kila mtu. Red Cross haiwezi save kila mtu. Hata Yesu alisema maskini mtakuwa na wao hapa hawaishi. Jipange. Aki, na unajua nawaambiaga hivyo kwa sababu najua mtakuja hapa. Aki. Usikuje, pesa ni poa, sikatai. Pesa ni poa, sikatai. Especially kama umetoka kwa umaskini alafu unakuja hapa hivi mazee unaanza kupata doni poa. But kila kitu iko na balance yake. Usikuje hapa mazee kazi yako tu, yani hauna marafiki, kazi tu, yani hauna marafiki. At the only free time unapata ni umeingia usiku na doze, unakuja unaingia TikTok, unaangalia video za TikTok, unaona ka series, unalala, unaamuka, unaenda kazi. Depression itakosaje kuingia bana? Depression itakosaje kuingia? Hapana. Jipange mzuri. Enda kazi, ukishatoka kazi mtu wangu, enda unini bana, enda uchomeshe kanyama. Enda ukae chini na marafiki. Enda ufanye kakitu, enda ujipeleke spa, upigwe, urudishie mwili pole. Lakini hapa watu ukiwaambia hapana, wacha mimi nitaenda ku rest heaven. We. Endaga u rest heaven wewe. Hi sir, I'm a DV 2024 winner. I submitted my DS-260 in August 10th. My case number is 14,000. All Asia. It's affect my interview. Oh, Dashi 14,000 is the next batch. Is the next batch. Is the next batch. So as of right now, so one of the things I tell people, you asked your question in English, so I think I can respond to you in English. So if you go look at the visa bulletin, and this is for everybody who won. This is for everybody who won the DV lottery on who will win. You need to know something called the visa bulletin. Let me show you. Let me share my screen. I'll show you. Visa bulletin is very important. Visa bulletin is like your manual when you win the DV lottery, because it tells you a lot of things. It tells you a lot of things. Let me show you. So if I go here and share. So if you just go to Google, if you go to Google and you type in visa bulletins, like I have, it's going to bring the US, you know, the Department of State, travel.state.gov.
So if you click on that, it'll take you to the page with visa bulletins. So when you're looking at the visa bulletin, they come out every month. They come out every month. So we are in October, but they already, so it's telling you the upcoming one is November. So the current visa bulletin is October. So if you click on the October visa bulletin, if you click on that, it's going to take you to the page, the visa bulletin. So the visa bulletin, if let me explain some things though. It people who are often affected by retrogression. So like if you're coming to the US as a nurse and you're always worried about retrogression and wanting to know, H1B, I think is, I don't know if H1B is here. We'll see as we walk through, but it gives a lot of information about DV lotteries especially. So let me show you what I'm talking about. Let me make it bigger so that you can see. Make it bigger so that you can see. Thank you so much, my English teacher. You did a good job. My English teacher did a good job. That English has helped me. So yeah, so this is the first one. So if you have, this is for people like if you have, I like to explain these things because I think they're important. So if your parent applied for you, there's people who've been waiting for 10 years, so many years. Like your brother applied for a green card for you, your parents applied for a green card for you, and you're over 21 years old. Those petitions take a lot of time. But if you want to know like how many they are, how many they, you know, they how many visas they like, because you get put in line until the visas become available for you, until the visa becomes available for you. So I'll explain it to you in this way. I'll explain it to you this way, and I'll show you. So for family sponsored preferences, F1, which is the first, this is for citizens, okay? This is for citizens. Citizens always get priority. Citizens, they get the forefront. They get preference. But if you only have a green card, your petition is called second. It's a second preference. And this is for, so the F1 is for unmarried sons and daughters of US citizens. Okay. And then the second preference is for unmarried, for spouses and children, unmarried sons of permanent residents. And it tells you the numbers that they give every year. They give every year. So this is the visa bulletin. It tells you, it gives you all this information on that, you know, the petitions. It gives you like what cases are being looked at, you know, what cases are being looked at. Let me explain to you here now. This is it's a complex thing, and it probably would be better for me to schedule a separate day to talk about this, but I think it's good because people always tell me my parent applied for me and I've never gotten, you know, where will I, you know, when will I be reached? When will they reach from, you know, for my case? I applied so many years ago, but I'm still waiting, blah, blah, blah. So let me show you why the visa bulletin is important. The visa bulletin is very important because it's going to tell you. So F1, remember, is for citizens, okay? So F1s, they are processing. If your case was, if you filed your case the 1st of January 2015, 1st of January 2015 or longer than that, then you're getting close. You're getting close. And then you know, like all these countries, it depends. It depends. So like this is for everybody else. This is for China, India, Mexico, and the Philippines. So you look there for those. So if you're a second preference, F2, F2A, second preference, that means you, whoever filed for you was a green card holder. They're, you know, they're looking at F2A. What's A and B?
Good question. A and B. C means current. I think, let me see. Okay. So F2A is spouses of permanent residences. Spouses and children. Okay, so that's different. F1 is for citizens. F2B, unmarried sons and daughters, 21 years or older. F3 is married sons and daughters of US citizen. And then S4 is brothers and sisters. So this is, yeah. So this is brothers and sisters of adult US citizen. So if you are a US citizen, you can file for your brother or your sister, and you get the fourth preference. That preference is for if you have sons and daughters and that are married. Okay, so let's come here. So F1, this is for, you know, this is for US citizens. So that you can tell they're a bit current. I mean, it's 2015. But if you're looking at this, so spouses always get a preference. That's why even though it's a green card holder, for spouses, the cases are not too far. So this is like February 2019. So if you're wondering why your case is, you know, why your case has taken too long, is because they're still working their way towards that. So up until right now, if you filed 8th of February 2019 and below, they've gotten to you, okay? And then F2B is for unmarried sons over 21 years old, over 21 years old of permanent residence. So September, they're September 2015, and F3, oh my gosh. Hey, so this is, oh my gosh. So this is why this is sad in so many ways. Like you see this is for married sons and daughters of US citizens. They're still looking at cases in 2009, January of 2009. If you filed then, January of 2009. But then look at if you applied for your brother or your sister, they are still in April 2007. 2007, where? So I'll do another video maybe to kind of to focus on that. I didn't want to hold, I did not want to hold the whole thing. I did not want to hold the whole thing. So yeah, it has the visa bulletin has the family-based petition. It also has employment-based petitions. So you're looking at, you know, looking at employment-based petitions. These are employment-based petitions, H1s, and then it goes to the DV lottery. So this is what you're interested in, is the DV lottery. So then if you won the DV lottery, which is, I sometimes I go on a rabbit trail. That's why I skipped on the employment, because I'll do a separate video to talk about that. But when you're talking about the DV, so right now, this is how they're processing the cases. This is why it's important to look at the visa bulletin, because for the month of October, they're saying if you're in Africa and your case number is 10,000 or less, you're probably looking at, you know, you've either probably received your 2NL to get ready for your interview. But if you're in Asia, if your case is 2,000 or less, that's where they are for you. So for you at Dashi 22, your case number is 14,000. It's 14,000 right now. They are only on 2,000 Asia, because you are AS, you are Asia. Your case number is 2,000. So it's probably going to be a while before they get to 14,000. But just keep checking on this website. It's going to show you, it's going to give you all the information that you need. Hopefully that answered your question, even though I went on a rabbit trail. Yeah.
Yeah. There's a lot of information, just not enough time to be able to cover it. Linus Okok, Kizungu, turudi sasa kwa nini? What if time nilijaza DS160 nilikuwa job, but by the time naenda interview inapata kama labda nimeachishwa kazi or something? How can you go about that? Ah, very good question, Linus. Very good question. So anauliza alijaza akiwa job, but ile time anaenda ameachishwa kazi. It's probably better basi usibadilishe, lakini kama kwa sababu hiyo ni to the worst, hiyo ni to the worst nini, hiyo ni worst case scenario. The other side ni pengine ulikuwa unalipwa 50,000 ukijaza DS 160, alafu ukashinda loto, kushinda loto ukaingia forex, uko na mamilion sasa, uko na biashara yako. In that case, what you can do is you can complete a new DS160. Umesikia? Utaonyesha siku moja. I'll show you one day when if one of you guys can send me your, like, the login for the stuff for where you schedule your interview, I can be able to show you guys. But if you log into where you schedule your appointment, there is where you put the confirmation number of the DS160. So if you've changed things, if maybe you are going for a conference, maybe you got an interview date that was way past that conference or way past whatever you are doing, you can update your DS160. And this is what people don't know. You can be able to update your DS160. This is what you do. You go into where you filled the, you know, you booked the interview. Go and find where you entered your confirmation. If you click edit, it will allow you to remove and edit your DS160. So what you do, go and complete a new DS160. After you do that, make sure this time you print, you look at the printer box on your right, printer box, top right, print your whole application so that you're not guessworking when you go to the interview. Take the confirmation new number of the new DS160 and add it to that screen where you book your appointment. Add your new confirmation number there. And when you go to the embassy, take the confirmation page of the new DS160 that you just created. What happens is now is you have updated information. A lot of people don't know that you can do that, but you can actually do that. You can complete a new DS160. And then when you go to the embassy, that's the one you're going to, when you give them, the confirmation number, that's the one they'll use for your interview, not the old one. Hopefully, this is helpful to somebody else. Aya. Very good information. That's the kind of information that makes you subscribe, my friend. If you haven't subscribed, then you're here and you're mooching on free information, my friend. Subscribe. Give me likes, maze. Give me likes. This is very, it's what do you call it? I give you premium content, maze. It's like videos. Yeah. That's how you support me. You support me by liking videos, sharing videos, because I don't ask you for money, but I give you all this information free of charge, free of charge, free of charge. Yeah, you can support me, bana. Support my content. Support my content, man. Subscribe to my other YouTube too, so that I can keep this channel strictly Swahili and Sheng. Aya. Tukiendelea. Daniel Mwangi, is there a body that deals with IT professionals that I can send results for future references? There's a lot of IT nini professions, but a body, I don't know about a body that I'm sure there's like Certified people, but so it's that particular. So if people are certified in certain areas, then that body that certifies them is probably what you want to contact. IT is not my area. Can I apply social security before I land? No, you cannot apply a social before you land in the US. Brother, big up sana. Jana nimeangalia mahojiano yako na, oh, umeangalia mahojiano yangu na Ben. Vipi kuhusu ile date ya case start? Akupe 1NL utajua. Akupe 1NL utajua yake utajua. Vipi kuhusu ile date ya case start? Oh, yeah. Nilienda kuangalia kwa nini yake by the way, na alipost video yake ile alikuwa anasema alipost November. Sengine watu wakumbukagi, unajua. Sengine watu wakumbukagi. Watu wakumbukagi. Juu hiyo case start ni ile time case ina create ukisha submit. Ukisha submit nini yako. Ati DV Lottery imeisha. Leo ni siku ya 16. Today is the 16th day of the DV Lottery. There are 19 more days to go. 19 more days to go. Before you land, see landed. Before you land, see landed. Kizungu inagonga nini? Inagonga ukuta. DV inaisha November. Si kushikanisha hiyo asiko joy. Before you land, before you landed. I think that's the English is the same. Where before you land, it's kind of like before you land, do something. Before you landed, that's past. It's a past participle, past tense, and kadhalika. Isaiah Aizo, hi bro. Hakuna agents. I man, Buddha. I'm not even going to answer your question, my friend. Not even going to answer your question. Agents, kukuleta aish. Na hii kazi na vile najaribu kukusaidia mtu wangu. Sasa agent unataka wa nini? Eh? Agent unataka wa nini? Nimekupatia information hapa bure mtu wangu. Wewe unataka kwenda kugongwa hundreds of thousands. Eh? Hundreds of thousands. Afadhali hata ukuje useme mtu wangu ni aje, chukua hii 50,000 unisaidie kujaza DS nini, mimi nitakusaidia kujaza DS 160. Hiyo badala ya kuenda na agent unaitiwa sijui hundreds of thousands kunini. Kama umechoka kujaza, sema mtu wangu hata nikununulie chai unijazie DS 160. Badala kuenda uninie agent bana anakulipisha. We watu ayaya. Bana. Bro, ungekuwa unaweka namba ya WhatsApp kama wengine ili ukuwe rahisi kwetu kukufikia. Man. Hiyo sasa kunifikia ndiyo shida bana. Hiyo ndio shida. Mashughuli, shughuli ni mingi bana. Mimi si, yeah, content creation sifanyi full time. Lazima nifanye kazi ndio nilipe bills za kwangu. So until hii content creation itaanza kunilipa nini? Hii content creation saa hii ile kitu inanifanyia kama hii YouTube inanisaidia kulipa stima za nyumba. Sasa siwezi acha kazi yangu inanilipia mortgage na nini nikuje nifanye hii until pengine content grow, pengine nini grow, mlike video zangu, mnininie, upatage mtu, watu wanakujanga tu wanapata tu mavisa yani hata huwezi pata mtu tu anasema mtu wangu guy shika hii ukunywe soda juu ya kanini. So until your time availability yangu ni noma juu lazima obviously unaweka priority kwa familia, alafu kazi, alafu sasa content creation inakuja huku nini huku baadaye. Mimi ni mshindi wa green card, natokea Burundi. Sasa nimejaza fomu Septemba na case namba yangu 12 870. Hapo kuna shida? Hakuna shida.
So vile tumeangalia hapo kwa nini, tumeangalia kwa visa bulletin nani Francine, tumeona ile kitu, tumeona ni nini? Tumeona wako 10,000, so 12,000 inakaribia. Utaitwa tu soon. 12,000 uko karibu, uko karibu. Hiyo ndio the same actually. Ngoja, wamesema nini iko upcoming, so ningekuangalilia November nione kama wameongeza. Kila mwezi wanaongezaga nini cases mingi kila mwezi zinakuwa current. Acha niangalie, acha nikuangalilie kama unaweza ona November, even though ni mapema sasa before November, lakini zinatokaga before mwezi ishe. Kaanga ukiangalia, kaanga ukicheki yeah, I think ilikuwa inasema nini iko upcoming. Wacha current upcoming, wacha niangalie nini. Nimefinya November. Oh, ishatoka. November ishatoka. November imetoka. Wacha nikuambie kesi wako wapi sasa. Watakuwa wapi November? Ah, bado watakuwa 10,000. Bado watakuwa 10,000. So, oh, ngoja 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 ngoja. DV immigrant category rank cutoffs. For December wanasema for December watakuwa 11,000 na 3,000 Asia. Hiyo ni December. Aya. Oh, happy Mashujaa Day, everybody. Happy Mashujaa Day. Happy Mashujaa Day. Good job and thumbs up. Niaje, our playlist have a lot of information. Yeah, playlist iko na information kibao sana. Playlist iko na information kibao sana. Doing a good job. God bless you. I have faith. I will... Kuja, kuja Eve, kuja Eve, kuja Eve. Maombi mingi. Godspeed, Godspeed. Godspeed Eve. Kenneth Paul concerning B1 B2 bro. Msee akikuja US na visitor visa na ako na ma relatives huko kama budake, kuna vile budake anaweza file case, ataingia kwa the same nini, ataingia akifile, ataingia tu kwa hiyo nini, the same same scenario ya kungoja, same scenario ya kungoja. Aya. Oh, Alexander anasema this is the first time catching you on a live. Charles Kariuki doing a very good job. Asante Tabitha, niko na invite, tunaenda na my dad. What will you advise tuende same day? Oh, Tabitha unaenda nini? Mnaenda nini? Embassy. Enda separate days na budako. Enda separate days na baba yako. Separate days na baba yako. Enda separate days. Hapa ni wapi tutupe macho? Shisha, I think nimeshikanisha ile kitu ulikuwa nasema. I think ni saa ile nilikuwa najaribu kuchanua watu wa nini wasilalie masikio sana. Sangine namulikanga watu, unamulika watu huwezi jua bana. Unaona Vivian Kemunto anasema dating site. Yeah. Ama tufungue nini? Ama mnisaidie tufungue dating site. Niache kazi nikuwe nafanya kazi ya dating site. Ni wa nini? Niliwaambia hapa by the way US kumejaa watu wanahitaji nini bana? Wanahitaji watu. Wanahitaji watu wako na ma citizenship lakini hawana watu. Hawana watu. Na kuna mtu pale wife material. Aish. Anapika chapo za round. Eh? Anapika chapo za round. Eh? Mwanamke wife material na jamaa ako tu hapa analala kama amejikunja na ako na pesa yote. Na watu wawili wanafaa kusaidiana, wakuje pamoja. Wasaidiane hii maisha, hii baridi. Man, inaweza kuwa, ni vile tu ni nini.
Hii inaweza kuwa mzuri by the way. Nini site ya kunini? Site mzuri inaweza connect watu wa US na watu wa hapa in a way, na watu wa connect tu genuinely, wapendane. Juu watu wanatafuta hapa, watu wanatafuta wapenzi. Kusema tu kweli, unajua mimi niko hapa, niko na hawa watu wanatafuta watu, watu wamehangaika, hawana watu. Mtu asema huyu jamaa ako na kila kitu, ako na pesa, ako na nini, hana mtu, hana mtu, eh? Anashangaa sasa nitaenda huko kijiji nianze kutafuta mtu. Sasa nitaanzia wapi? Nitaanzia wapi kutafuta bibi? Soko huku imeharibika, watu hawataki kuonana hivi. Watu hapa kwanza, especially wa nini, watu wa the same same place huku wana, sijui kwa nini watu wa US na watu wa majuu wanakuanga wanachukiana hivi kinini. Mimi siwezi date Mkenya wa hapa, lakini so watu wanakuwa sasa ndio wanapata watu masamabani huko wanakuja kutafuta mabibi hivyo. Kutafuta mabibi hivyo. Na kuna sijui tutafanya aje by the way, sijui tutafanya aje. Sijui tutafanya aje. Ningekuwa sina bibi pengine ingekuwa si mbadala sana, lakini sasa niko na bibi, nikianza connect watu bana. We mina yeah. But ni mzuri, mi nawaambia tu hapa, yani kwa zile za guy, kuna watu hapa wako na kila kitu na kuna watu nyumbani wana nini, wanaweza saidiana. Na hivyo ndo watu husaidiana bana, mnasaidiana. Ni mzuri saa ingine watu kusaidiana. I don't know. Pengine nifikirieni kwa maombi, pengine niombeeni, pengine hiyo ndio upako. Hiyo ndio upako. Lakini pia napendaga kumention by the way. Ukiangaliaga watu hapa hiyo comment section, cheza kama wewe, huwezi jua. Cheza kama wewe, hauwezi jua. Matano Michael anasema my question or my questions are, I'm currently a police officer. I'm eligible to apply. Am I eligible? Yeah, uko eligible ku apply DV lottery. If I am selected, what do I answer in the job you intend to do in the DS 260? Unaweza sema any, si lazima useme army. Si lazima useme army, unaweza sema anything tu. Hiyo si nini. Hiyo inaga ni hainaga story mingi. Yeah. Na interview za DV Lottery hazinaga vitu mingi. Unaweza sema hata unataka kuja kuwa hawker. Kuna mahawker hapa. Unaweza kuja nini, ukuja hapa ukuwe painter, unachagua tu nini, chagua tu profession unataka. Si lazima useme army. Unaweza military by the unaweza sema pia unataka kama join military. Kama join military. Elizabeth Wachira. So does that mean I will have to travel home for interview because my son is home and I'm in another country? No, you don't have to. You don't have to. It is advisable, Liz, it is advisable ufanye hivyo just in case, depending on your case number. So if your case number is very close to September, sa ile visa zinaisha, hautaki kuwa in the case za niliwaonyesha wale watu nini primary alipata, derivative akakosa kwa sababu visa ziliisha before derivative afikiwe. Ndio unaonaga wewe ndio utadepend. Ukiona nini, ukiona pengine umepata case number ya mapema, in that point unaweza enda interview alafu schedule mtoto wako aende interview a certain another date peke yake. So si lazima, ni vile tu ni preference ukitaka, na pia saa ingine ni mahali visa zimefika by the time unafikiwa. Mili unasema ukiwa Saudi Arabia bila documents, what happens if you win? Is there a way of sending documents to Saudi from Kenya and how to go about good conduct? Enda ucheki ile nini ya jana, enda ucheki ile nini ya jana na nani na Benson Culture, ile video tulifanya na Benson Culture. But ni possible. Saa ingine watu wanakuaga na shida ya good conduct. Hapo ndio unachezanga na lawyer na nini. Not the end of the world, not the end of the world. Daniel Mwangi, if I say I landed in US, can I start working the following day or same week?
Or I have certain procedure. Umaskini tatuua hapa Kimathi University. Unaweza tumia nini ukikuja na DV Lottery unaweza tumia hiyo visa yako iko kwa passport as proof unaweza fanya kazi. So ideally kama pengine umeongea na employer before hata ufike US kuambia nitafika hii time na naanza hiyo job, unaweza anza kazi hata hiyo siku ukitaka. Lakini haina nini, usikuwe na haraka mtu wangu. Ukishaanza kufanya hapa kazi utafanya mpaka pumzika, fika kwanza, pumzika, pumzika, enjoy US, breathe hiyo hewa. Najua unafikiria sana nini pesa na nini, lakini enjoy kwanza, sababu ukianza kufanya hiyo kazi yeah, enjoy your time. Unakuja hapa urelax, hauna mavitu mingi. Sasa ukishaanza nini, uanze kufanya kazi, ununue manyumba, mabills ndio hizo zianze kukunini before maisha yaanze kukimbiza. Sams, tuchapie ukidai kukuja uingie army huko US. Nilichapa nini? Yaani ucheki interview ya nani yangu tulichapa na hapa kwa YouTube. Tulichapa na Ajanga. Ajanga alikwambia vile alikuja na military. Alafu pia ndaleta either Sato nitaleta jamaa alishinda DV 2023 na ako military, aliingia military. So ukitaka kuja nini usikie, otherwise Ajanga alikupatia pia story yake ya alishinda DV na akaingia military. But otherwise naleta mtu Sato atubongesha hiyo story. Lauren Waweru. Hey, Lauren, hiyo jina yako na Wasapere itawachanganya sana. Lauren Waweru. Hi, I have a two birth certificate for my daughter. Ya Nairobi. The Nairobi one has her dad's name and the other one for Kiambu does not have her dad's name. And I changed the middle name so that can that make me be denied? As long as uko nini consistent passport yako, kama ile passport ndio inamatter pia. Passport iandamane na certificate yenye unatumia. Passport iandamane na certificate unatumia. Lauren. Haiwezi kuwa yeah, na vitu zingine una nini? Vitu zingine unaweza chukua affidavit. Majina haikuagi na balaa hivyo. Majina haikuagi na noma. Vivian, nauliza kama umeolewa na bwana ako na bibi wawili. Wacha ni hydrate juu ya hiyo story. Ati nauliza kama umeolewa na bwana ako na bibi wawili. Umeolewa na bwana ako na bibi wawili. Okay, kama bwana ndio amewin, ataenda na wote ama alafu hatuna marriage certificate. Ni lazima niseme niko married. Guy. Hiyo Vivian, hiyo ni noma. Unaulizia rafiki ama unaulizia rafiki? Najua unaulizia rafiki, Vivian. First of all, by the way, polygamy si legal US. Huwezi fanya polygamy, huwezi kuwa na bibi wawili US. Wanaita bigamy. Huwezi kuwa na bibi wawili, lazima ukuwe na bibi mmoja umeoa legally. Na kama hauna certificate tulisema uko single. Yeah. Kama una certificate uko single. Kama hukufanya traditional, kama hukufanya nini kwa church, kama hukuenda kwa AG, kama hukuenda kwa mosque, kama wewe si hukufanya hiyo Hindu ceremony, wewe uko single. Kama mzee alikuvuta kama bibi ya pili, kama mzee alikuvuta kama bibi ya pili, kwambia kuja hapa tusaidiane, tusaidiane ni kimaisha, uko single, una enjoy, uko single una enjoy. Unaweza advice nisake admission which four states penye naweza pata jobs outside campus or at least cater for my expenses? I'd like to join for undergraduate.
Unakaribia zile states ziko nini? Zile states ziko safe haven. California, like number one inaweza kuwa Washington kwa sababu Washington Kemboi capital. Huko Seattle massive, Seattle massive. Washington, Oregon, California. California, California. Mili soma maswali boss. Nimesoma. Oh, Lauren anauliza, does the embassy follow up if the children are on the system? I don't think so. I don't think so. I don't think so, Lauren. Sifikiri. But ni poa uende unini. Uko kwa birth uende unini. Uvoid moja. Mwambie kama wanaweza void moja just in case mtoto wako asikuwe na mashida na vitu zingine. Avoid birth certificate moja nini. Ibaki hiyo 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 ya ukweli. My background ni statistics. Unaweza advise aje on career path nikikam US? I pursue the same career by doing masters or seek another career path? Is Kenyan qualification good enough? Kenyan qualification is good enough, but ina depend na wewe. If you like statistics, yeah, statistics iko na nini, iko na so many. Yeah, unaweza venture statistics, unaweza venture econ, unaweza ingia finance. Yeah. Pursue kama unapenda nini, pursue. Hata na hiyo degree yako ya statistics unaweza pata job, unaweza pata kazi bila hata kuongeza masomo. Asking for a friend, he is married with a child but ni come we stay, no marriage certificate. I think tumesema hiyo Juliet Mbogori. Kama hana but kama oh, he's married with a child. Oh, like come we stay ako single. Mwenzako uko single, una enjoy. Emmanuel Mungusa, ukijaza DV Lottery na uweke single then get married, ita affect chances ukiupdate status? Hapana. Kama ulikuwa married after kujaza, haita affect, haita affect. Kenneth Paul, mazee, maswali zimekuwa mingi guy, na kausingizi ndio yako. Woi, wacheni nipotee. Ha, wacheni nipotee haki. Kenneth Paul ati for example msee akikam US na visit visa na during his visit a win, can he file his papers? Yeah, akiwa US ama lazima, so si lazima home. Akishinda anaweza fanya kitu inaitwa, anaweza extend visitor visa. Anaweza extend visitor visa. That way akae ndani akingoja makaratasi ya nini. Ati nimeapply mara kadhaa bila picha ya mtoi sababu hunipata in different locations. Can the previous mistakes kama kutoweka picha deny you? I don't think so. I don't think so. I don't think so. Jess Gathenya, I want to apply DV Lottery for my parents. So mimi ni firstborn. I am 24. Should I include myself? Juu amesema ni below. So jaza wazazi wako wakiwa wao. Kama wamemarry waeke wao. Wewe uko 24. Unaweka hapo, unaweka watoto tu wako under 21. Under 21. Jack Milunu, what are the risks of entering marital status as marriage and then getting a certificate after? Does it raise red flags? Actually, you get disqualified. You get disqualified. Hiyo ni disqualification. Kijaza uko married, alafu marriage license, marriage certificate inasema after ile time ulijaza, utadisqualifyiwa. Disqualification. It is serious. It is serious. Ben Carson, my question is ukiapply DV Lottery pate education choose some university course but the time results zitatoka nikiwin sitakuwa nimegraduate, nitaitishwa proof ya kuonyesha I have a university course? Sitaonyesha tu hiyo nini utaenda hiyo nini ya admission. Si uko university, utawaambia tu uko nini utagraduate hii siku, wanaletea admission. Admission, admission. Magi, I was born and raised in Naivasha. Everything is Naivasha. So city of birth nitajaza Naivasha ama Nakuru? Utajaza Naivasha. Utajaza Naivasha. Sami Kuhaman, how can I do if I apply DV as I'm single, although I have a wife and a kid, but it's come we stay? So utajaza single and utajaza unmarried, alafu uweke mtoto, uweke mtoto, uweke kwa child hapo, uweke one.
Number of kids uweke 1 kama mtoto huyo ni wako. Alafu nani huyo wife wako aweke the same. Nitajuaje web legit ya Canada conference na conference duration ina affect visa conference duration ina affect visa application? Support yako ndio ina affect application. Support yako ndio ina affect application. Nini enda tu kwa hiyo website. Enda kwa website ucheki kama ni website legit. Ukiweza angalia Google uone kama wako na reviews. Saa ingine wanakuwaga na reviews. Isearch tu utaipata. Usearch utapata nini? Utapata reviews. Kama ni kitu ya ukweli, ni ya ukweli. Kama ni ishagonga watu, kuna mtu amecomplain hapo Google akasema it's a scam, it's a scam, it's a scam. Ronnie Kicks, ni aje Owen? Swali langu ni itakuwaje na kama uko na watu wawili wamekuweka kwa DV Lottery kama Hey! We! Hapo sasa. Hey, wewe, sasa wewe. Kwani leo tuko, kwani tuko wapi? Hapa ni wapi? Mwalimu wa math huku ni wapi? Kwani tuko huku, tuko camp ya tuko polygamy camp ama leo tuko wapi? Hapo, haya hapo sasa. Juu unajua, okay, double application ni wewe ujaze primary applicant mara mbili. Lakini ukijazwa derivative mara mbili, ya, sasa omba tu bibi moja ashinde na ukue uko na certificate. Ronnie Kicks. Gualuhano Mary Rose. Yeah. Jina lako ni ngumu. Nimefurahi leo kukubamba. Jamaa yako hapa, mimi nipo TZ. Upo vipi maze? Upo vipi Gwalugano? Gwalugano, Gwalugano. Fiti sana. Rose Mwenge, hi Owen. Asking if applying, do I need to put children's photos kwa applications form? Yep, lazima uhitaji. Ukiweka watoto lazima utaweka na nini zao na picha zao, picha zao. Picha zao lazima zimeet the same requirements na zako. Nikiwa mimi ni electrician, do I have an advantage haki? Because I, yeah. Kazi za mkono, enda ucheki. Nani Michael, I think we ni mpya. Maswali umeuliza, enda ucheki videos zangu. Kuna video nimefanya video mingi sana, mimi huambiaga kazi za mkono hapa zinalipa sana. Zinalipa fiti, ziko fiti sana kazi za mikono. Kazi za mikono. Kamau John, hi, can you assist someone who has won yet hana finances na ashaitwa interview by next month? Hey, mazee. Kamau John, umenyamaza mazee, na unaona kama hapa kuna watu 74. Hapa kuna watu 76. I'm very sure ukisema eka nini bana, uitishe hapa. Si naambiaga u network na watu. Hapa 76 kuna mtu atakusponsor. Eh? Jiongee bana, jiongee Kamau John. Ambia watu wewe ni case number gani, vile watakufind, vile wanaweza kukusaidia. Waambie hapa watu 77. Unasikia watu wanasema wako Gulf, wengine wako majuu, wako hapa. Nakwambia network mazee, your network is your net worth. Usinyamaze. Hii sasa ni hapa. Fanya hivyo, waambie case number yako ni gani, watakureach aje. Utapata tu mtu mmoja hapa out of our watu 78, ama wale watu wataona hii video, utapata tu mtu atanini. Sio ndio nimekuweka hapo kama John. Hata ukitaka comment kwa video ikipost, useme ndio hii hapa, ukitaka kunisaidia reach out to me. Unini akuitishe nini, na nimeonyesha watu vile unaweza angalia case number, vile unaweza angalia case number ndio ujue haugongwi mtu wangu. Nimekupatia platform, nimekuweka hapa hata kwa nini mtu wangu. Sasa wewe chukulia hivyo tu, the same same way. Kama jaribu uangalie kama unaweza pata loan. Next interview yako ni next month mtu wangu. Jaribu uangalie mtu wangu kama kuna mtu anaweza kupatia ka loan aki. Ama tu hapa tu hao watu 84 na hao watu wengi sana wataona hii video after isha load.
Man, fanya nini? I hope umecheza kama wewe huko chini. I hope umecheza kama wewe huko chini. Paul Chege, pale embassy ni main applicants allowed to pay first ama mnalipa nyi wote? Mnalipa nyi wote kama mnaenda interview, mnaenda interview. Mnaenda interview. Alafu kwa PCC, if uko Gulf, do you require the Kenyan one if uta home one month before tuingie interviews? Yeah, kama umeishi Gulf nini? Kama umeishi Gulf more than 6 months, every country umeishi more than 6 months, lazima ukuwe na police certificate, hiyo good conduct. Obviously umezaliwa Kenya, lazima utahitaji good conduct ya Kenya. Kamau John, I always watch your videos, hata ushafanya, love how you motivate people. Kamau John, I think ni wewe bado. Ni wewe bado. Inspired for success. How can I ndio naenda kudoze maze. Alafu kwa PCC, I applied mine myself using your videos. Sasa ni patience na maombi kwa wingi. Ah, Merinzeri, maombi mingi maze. God, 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 Godspeed man, mkuje na testimony bana. Semi Raidha anasema good morning, watching live from Uganda. Karibu sana watu wangu wa Uganda, watu wa Tanzania, watu wa Kenya. DN Kamugo, wazi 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 nini? Wazi man, leo nimekupata live watching hapa hivi nikiwa Kanairo. Ah, asante sana Kamugo, asante sana. Emmanuel Chelule anasema kazi safi, your channel is very educative. Kwa ile story ya studios Fins pia take photos for DV wako pale Tsavo Road Odeon. Oh, okay. Okay. Ah, Umo in the house. Merinjeri, Umo in the house. Churchill Orlando anasema vipi Owen, niliapply DV Lottery na familia na sina marriage certificates. Suppose I win kitane. Ah, sasa jipange mazi, jaribu vile utajipanga. Jaribu vile utajipanga. Jaribu vile utajipanga hata kama utajipanga na certificate. Mapema ndiyo best. Mapema ndiyo best, usingoje ikurambe. Mapema ndiyo best. Jaribu vile utacheza nini? Utacheza kama wewe. But ilikuwa nini, ungeniuliza ningekwambia ungejaza nini? Ungejaza unmarried. Lakini juu ushajaza, itabidi sasa umeangalia vile unaweza nini? Vile unaweza faidika just in case umeshinda. Yeah, enda unini cheza na affidavit, uchukue certificate, uchukue hiyo marriage certificate, ukiendaga. Aya, ati kwenye issue ya picha, nilidhani photo tool ikikubali hiyo picha basi itakuwa okay as long as kwenye application link kumeambiwa photo received. Nilidhani wakisema photo received basi maana yake. So kuna vitu hizo website haziwezi fanya. Kuna vitu website, kitu kama kuangalia picha. Unajua saa ingine unaangalia picha, kama picha iko na shadow, uso iko na shadow, nini, masikio haionekani, haiwezi kuambia ati oh, masikio haionekani. Hata ukiangalia huko, ukiangalia zile errors itakupatia, ikupatia ati masikio hazionekani, sijui ati mtu amevaa miwani, sijui nini, haitakwambia any of that. Hizo ni vitu sasa lazima uangalie picha uone kama picha ni clear, uone kama mtu, unajua sasa kama mtu ameangalia hivi picha, ameinua nini badala ya kuangalia straight. Hizo ni vitu hiyo nini haiwezi pick. Ni vile tu wewe utaangalia unaona hii picha haiko clear, hii picha iko na shadows nyuma, hajaangalia straight, amefungua mdomo. Hizo ni vitu haiwezi kuambia. Hizo ni vitu tu una check na macho before hata u verify. Juu unaangalia picha, unajua unaangalia picha, unaona picha vile inakaa. Alafu before sasa uingize kwa website inakusaidia kunini hizi mechanical things kama mahali kichwa iko placed kulingana na nini ya size ya nini yake, inaingiza hizo requirements zingine.
Falmas Mwanga anasema thanks sana kwa info. Mazee, swali langu ni I graduated from KMTC as a nurse but hiyo option ya college hamna, kunaendaje? Weka some university courses, some university courses. How can life be for a 20 year old? Ah, life iko fiti, life iko poa, life iko poa, life iko poa man. Hapo watoto waanzaga kufanya kazi wakiwa saa ingine hata 14, 15, 16, 20 uko tu sawa, uko tu sawa, 20 uko tu sawa. 20 uko tu sawa. But nani amesema vocational? Vocational inakwanga mostly trade school. So vocational ni inakwanga trade school usually. Ukisikiaga hapo akisema vocational ni pengine mahali watu wanaenda kusomea plumbing, hizi HVAC na nini. Vocational haikuagi nini sana, but unaweza jaza hiyo, haina nini. Ujaze hiyo, ujaze university courses, the same thing too. Kwa ukijaza kwa nini, kwa inaitwa nini, kwa DS260, kwa DS260 ukishinda ndio obviously utaweka zile, utaweka nini ile nini utaweka hapo kama ni kole ama ni nini. Watching from Qatar, from WhatsApp group. Niko na Telegram group, Teddy Kitur. WhatsApp group inabebanga watu kidogo. Niko na Telegram group iko na watu 2600. The Kenyan American Home. I hope one day I'll make it. Alice Busenei. Ati I'm a single mother. Do I need niende interview medicals na watu even if I add in DS260 I'm not migrating with them? Ah, si lazima, but iko better ufanye hivyo badala ya kungoja later. Telegram group ni hiyo moja. Ukienda kwa every YouTube video niko na link ya Telegram group. Enda kwa description utapata link ya Telegram group. Na kuna watu wanagongwa na watu wa Telegram bana. Usigongwe na watu wa Telegram, sijui ati wanakuitisha pesa ngapi. Mimi ya ukitaka utanipata, nitumie. Ukitaka email yangu utaenda hapo utaipata hapo kwa YouTube. Ukitaka nini, nini zangu unazijua mwe mwenyewe. Usidanganywe na watu wanaweka sijui jina yangu hapo Telegram, wanaweka madashes. Jina yangu ni The Kenyan American Home. Hiyo ndio Telegram yangu. Haina dashes, haina dots, haitwi Kenyan American, haitwi inaitwa The Kenyan American Home. Period. Na hiyo ndio hivyo ndio najiita TikTok. Ukienda TikTok utanipata. YouTube yangu ni The Kenyan American TV, TikTok yangu hiyo ingine ni The Kenyan American TV. So yeah, nini zangu zote ni The Kenyan American. Mtu ana forge jina yangu ana nini, atakuja aeke either ataeka tu. Ukienda tu click kwa hiyo profile utaangalia jina ya Telegram. Ukiangalia jina ya Telegram utajua mtu hiyo jina imemanipulatiwa. Alafu pia utajua kwa sababu mtu anakuitisha pesa. Mimi siitishangi. Mimi siitishangi. Sinaga deals na watu huku chini ya. Mimi nikisema kitu by the way nakujanga online ninasema hivi ndio ninafanya. Hivi ndio ninafanya. Yeah. So most probably ukitaka nini nipate na email yangu The Kenyan American Home. Alafu pia watu wanagongwa pia waangalie hii nini. Hii ndio Mpesa yangu. So utajua kulingana na nini mtu anakuambia. Ndio atakupatia Mpesa hapo ya kitu ingine. Unaona? Hiyo ndio Mpesa yangu. Hiyo ndio Mpesa yangu natumia. Hiyo ndio mtu wangu ukisema huyu jamaa ajalala leo akitu nini, wacha nimnunulie kanini kamandazi aamuke akunywe na kachai. Hiyo ndio Mpesa yangu by the way. Na itasema Elizabeth.
Hiyo ndio pesa yangu hapo. Ndio hiyo hapo. Haya. Man, maswali ni mingi. We, wacheni, hizi maswali zimekuwa mingi haki. Gai, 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 gai. Nimeziona. Tufanye tena. Tufanye tena haki. We, poleni kwa wale watu nimenini. Lakini wacha nikalale haki. Wacha nikalale haki. Wacha nikalale haki. Imagine saa 11. Saa 11 asubuhi. We, haya. Man, kama huja subscribe, maze piga subscribe, like video man, share video. Kinini hii info inaweza saidia mtu mazee, nini? Share information na yeye, share information na yeye. Otherwise wadau, man, si mpaka siku ingine, mpaka siku ingine bana, mpaka siku ingine. Endeleeni kujaza man, na muendelee kukwama na maombi. Mimi nawaombeaga sana, naombeaga sana mazee. Naombeaga sana mkue kama mtu kama nani, kama Benso. Benso alikuwa ananiangalia akiwa hiyo on the other side huko Gulf. Jana tuliongea akiwa on this other side, akiwa Dallas, Texas. Man. So mimi naombea mazee, mkikuja msinyamaze. Tafadhali msinyamaze. Kujeni mu encourage watu wengine. Ukikuja unini? Kuja u encourage watu wengine, waambie mazee, mimi nilikuwa hapa na nilikuwa kaa wewe, nilikuwa nasikiza tu na nikafuatilia, nikaenda nikapata visa. Na sasa niko hapa na nina flourish bana, na flourish. Otherwise watu wangu ni aje, si ni hivyo? Wacha let me call it a night. Barikiweni sana mazee. God azidi kuwa bless man. Asanteni sana kwa support mnanipatia man. Otherwise barikiweni sana. God akam through kwenyu. Kamau, usisahau man, usisahau. Hao watu bado wanakusikiza mtu wangu. Usiache opportunity kama hiyo iende hivyo bana. Sikuona comment yako tena, sikuona comment yako tena Kamau. Nime scroll through nikijaribu kuona Kamau. Sikuona Kamau tena. Mtu wangu usinyamaze, hata kama ni loan utachukua, chukua loan. Hiyo loan utairudisha haraka sana. Hopefully pia uko nini? Hopefully ni uko wewe ni mtu mkweli. Saa ingine watu wanakujanga na stories za jaba. Haya, wadau. Nawapenda sana mazee, barikiweni sana. God awa bless kutoka kuingia mpaka kutoka man. God bless kazi ya mikono yenyu. Happy Mashujaa Day watu wako Kenya na man, God amuonekanie. Kama life sahii imekupiga sana man, na kuombea God come through. Usi give up, usi give up man, usi give up. Saa ingine najua life inakaga ni kama iko hopeless man, usi give up. Yule mazee, ule God alianza ile hii kazi ndani yako ni faithful, ataileta akamilishe, atakamilisha man. Mimi ni testimony. Testimony ilipigianga watu makofi mpaka ile siku nilifikiwa. Hata wewe usichoke, usichoke kupigia watu makofi kwa sababu siku yako itafika. Na ikifika pia wewe watakupigia makofi mtu wangu. Usi give up, endelea kushikilia tu hapo mazee, na ubarikiwe sana na mzidi kubarikiwa, mkuwe na siku njema. Muniite wedding by the way, wale watu mtakutana hapa kwa comment section. Comment section dating site, mkipatana niiteni nikuje nikule mchele. Bana. Otherwise barikiweni sana mazee. Si ni hivyo? Na kamenyuria. Fiti man, fiti man, fiti man.